Waandishi wa habari, tumewaita katika ofisi yetu ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, kwa kuwa sisi ndio tunaoratibu shughuli za Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Kwa mujibu wa katiba, serikali haina mamlaka ya kuingilia majukumu ya Tume ya Uchaguzi, lakini kwa sababu Tume ya Uchaguzi ipo chini ya afisi ya makamu wa pili wa rais, kwa taarifa nitakayoitoa ni taarifa ambayo tayari imeshatolewa na Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar. Sisi kama serikali tunatoa hii taarifa kwa ajili ya kutoa elimu, lakini vile vile kutahadharisha wananchi kufuata sheria za nchi, lakini vile vile kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu kwa wale ambao hawajawahi kuandikishwa. Lakini vile vile kama kawaida, afisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ndio inoratibu shughuli za usalama kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo jeshi la polisi liko chini ya afisi ya makamu wa pili wa rais na ndio tunaratibu na kusimamia shughuli zao. Kwa taarifa hii ninayoitoa ili kutoa tahadhari kwa wananchi, kuhakikisha kwamba kujiepusha na uvunjifu wa amani, kwa sababu jeshi la polisi lipo tayari kulinda amani na usalama wa raia na mali zao, lakini kuweza kumshughulikia mtu yoyote ambaye atakiuka au kuvunja amani kwa makusudi. Kwa hiyo hii taarifa ya serikali isionekane labda taarifa ya Tume ya Uchaguzi inatolewa na serikali, lakini bali serikali tunahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi, wale ambao hawajaandikishwa katika daftari, ambao wana sifa za kuandikishwa kwenye daftari hilo. Ndugu waandishi wa habari, kwanza sina budi au hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo kuwa wazima kabisa, wenye afya njema, tukiwa tunatekeleza majukumu yetu ambayo tuliwaomba kwa wananchi wetu. Taarifa ambayo naitoa, uandikishaji wa wapiga kura wapya wa awamu ya pili ambao unatarajiwa kuanzia tarehe mosi Februari mwaka 2025 katika wilaya ya Micheweni Pemba na kukamilika tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2025 kama ilivyotangazwa na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar. Uandikishaji huu kwa mujibu wa maelekezo ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar utawahusu wapiga kura wapya waliotimiza umri wa miaka 18 na kuendelea ambao hawajawahi kuandikishwa katika daftari la kudumu la kupiga kura. Ndugu wananchi, uandikishwaji wa wapiga kura wapya utafanyika kwa kuzingatia maelekezo na sifa za wapiga kura waliotajwa katika kifungu cha 12 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, ambayo ni kuwa Mzanzibari aliyetimiza miaka 18, aliyetimiza umri wa miaka 18 na ataonyesha kitambulisho chake cha Mzanzibari mkaazi kilichotolewa chini ya sheria inayohusiana na kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi. Sifa nyingine ni pamoja na kuwa mkaazi wa kudumu na awe amekuwa akiishi katika jimbo hilo kwa kipindi cha miezi 36 mfululizo na jina lake halimo katika daftari lolote lile la mpiga kura. Mpiga kura huyo pia anatakiwa awe hazuiliki kuandikishwa kuwa mpiga kura katika shehia nyingine ile inayohusika. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inawaomba wananchi wote wenye sifa zilizotajwa kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wapya awamu ya pili litakaloanza kama nilivyoeleza hapo awali tarehe mosi Februari mwaka huu wa 2025 katika wilaya ya Micheweni na kukamilika tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2025 katika wilaya ya Mjini Unguja. Ndugu wananchi, ratiba ya uandikishaji wa wapiga kura awamu ya pili iliyotangazwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ni kama hivi ifuatavyo. Tarehe ya uandikishwaji wilaya Micheweni Pemba, tarehe mosi hadi tarehe 3 mwezi Februari mwaka 2025. Siku hizo itakuwa ni wilaya ya Micheweni. Wilaya ya Wete kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 6 mwezi wa Februari mwaka 2025. Wilaya Chake Chake tarehe 8 hadi tarehe 10 Februari mwaka 2025. Narejea, wilaya Chake Chake tarehe 8 hadi tarehe 10 Februari mwaka 2025. Wilaya ya Mkoani Pemba tarehe 11 hadi tarehe 13 Februari mwaka 2025. Tukitoka hapo tunakuja kwa upande wa Unguja. Itaanza wilaya ya Kaskazini A kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 24 Februari mwaka huu wa 2025. Baadaye litahamia wilaya ya Kaskazini B ambapo itakuwa kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi Februari mwaka 2025. Baadaye itahamia wilaya Magharibi A kuanzia tarehe mosi Machi au mwezi wa tatu hadi tarehe 3 mwezi wa tatu mwaka 2025. Baadaye litahamia wilaya Magharibi B kuanzia tarehe 4 mwezi wa tatu hadi tarehe 6 mwezi wa tatu mwaka 2025. Baadaye litahamia wilaya ya Kati Unguja kuanzia tarehe 8 mwezi wa tatu hadi tarehe 10 mwezi wa tatu mwaka 2025. Baadaye litahamia wilaya Kusini Unguja kuanzia tarehe 11 mwezi wa tatu hadi tarehe 13 mwezi wa tatu mwaka 2025. Baadaye tahamia wilaya Mjini kuanzia tarehe 15 mwezi wa tatu hadi tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka huu wa 2025. Hapa mnaweza mkajiuliza kwa nini mbona siku zimekuwa chache chache? Kwa sababu hili daftari ni la marejeo. Ni la marejeo kwa wale ambao walikuwa hawajatimiza umri wa kufikia umri wa kupiga kura, lakini vile vile wale ambao wamehamisha makazi yao na taarifa zao zinatambulikana kutoka katika shehia aliyohama kwenda katika shehia aliyohamia. Kwa hiyo hizi siku mbili mbili kwa tatu nafikiri zinatosha kwa wale ambao waliokuwa hawajaingia katika daftari. Ndugu wananchi, serikali inaomba wananchi wenye sifa wajitokeze katika vituo vya uandikishaji katika maeneo yao kwa amani na utulivu, wajizuie kuwa chanzo cha vurugu vituoni na wasijaribu kwa namna yote ile kuwazuia wananchi wengine wenye sifa ya kuandikishwa, kwani kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa kifungu cha 118 mabano 1 mabano 1 D mabano 1 hadi D na cha sheria ya uchaguzi ya Zanzibar namba 4 ya mwaka 2025. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haitaacha kumchukulia hatua kali za kisheria mwananchi yoyote atakayesababisha uvunjifu wa sheria katika kituo cha uandikishaji. Ndugu wananchi, sheria ya uchaguzi inatoa nafasi kwa kila chama cha siasa kuweka wakala wake kwenye kituo cha uandikishaji katika kila kituo ili kukiwakilisha chama chake na kugundua wanaojinufaisha. Aidha, wakala ana wajibu wa kushirikiana na karani wa uandikishaji katika kituo cha kujiandikisha kuhakikisha utekelezaji mzuri wa sheria Hapo kituoni kama ilivyoelezwa katika kifungu cha 15 mabano 1 hadi 3 na 4 cha sheria ya uchaguzi ya Zanzibar. Ndugu wananchi, sheria ya uchaguzi katika kifungu cha 19 mabano 1 na 2 kimetoa nafasi kwa wananchi wa eneo husika kuliwekea pingamizi jina lolote la mpiga kura ambaye wanahisi hana sifa wakati wa uwekaji wa wazi wa orodha ya wapiga kura walioandikishwa ambao hufanyika kwa siku 7 baada ya kukamilika kwa zoezi la uandikishaji katika shehia husika. Aidha, uandikishaji wa wilaya haitasita kumuondoa mtu yoyote katika orodha ya walioandikishwa ambaye amewekewa pingamizi na ikathibitika kuwa hana sifa za kuandikishwa kuwa mpiga kura kwa kufuata utaratibu wa sheria uliowekwa. Ndugu wananchi, naomba kwa mara nyingine tena nitoe wito kwa wale wote waliotimiza sifa kama nilizotaja hapo awali kujitokeza kwa wingi katika vituo vya uandikishaji ili waweze kuandikishwa kuwa wapiga kura. Aidha, nawaomba wananchi wote waendelee kutunza tunu yetu ya amani tulionayo hapa nchini. Kufanya hivyo pia kutakuwa ni kutekeleza kauli mbiu ya uchaguzi mkuu ya mwaka huu iliyotolewa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ambayo ni kura haki yako, amani ni wajibu wako. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza. Shukrani.